Vijana waendelea kujipanga, tunaomba Master Mundima usogee karibu na mchungaji huku, uketi huku. Master Mundima.
Hey! Mwende ima. Kulia kaka. Washiki simama kibeba tamu.
Tuwatafuta njia shujaa, tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu na tuwaaminifu, wawe kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweka huru. Yesu Mfalme Mwokozi arudi kwako. Nami kwa neema Sheria. Shika somo la siku na kuomba. Fanya bidii katika moyo wote. Tunza mkono wako. Kuwa na moyo safi. Kuwa na adabu na utii. Kuheshimu Baba Mungu. Furahi daima. Fanya kazi ya Mungu. Moto. Kwa maana upendo wa Kristo atubiisha. Moto. Kwa maana upendo wa Kristo atubiisha. Kusudi. Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni wote katika kizazi chako. Kusudi. Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni wote katika kizazi chako. Lengo. Kuokoa kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Lengo. Kuokoa kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi.
Playada. Haleluya, mtakatifu mtakatifu Baba wa mbinguni, tazama ni haya masaa tunapoenda kutoa programu. Baba wa mbinguni, ukae pamoja nasi, ndivyo tunavyoomba kwa matete. Amina.
Tunaenda kuwaletea program tuliojifunza kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, yaani 2022 mpaka mwaka 2023. Hivyo basi washiriki katika chama cha Watafuta Njia tumegawanyika sehemu kuu mbili, junior na teen. Junior kuanzia miaka 10 hadi 12, teen kuanzia miaka 13 hadi 14. Hivyo basi washiriki, tunaomba usikivu wenu mpate kusikia tuliojifunza watafuta njia hapa mbele.
Tulioko mbele yenu ni darasa la Mwenzi lenye miaka 11 linalowakilishwa na rangi nyekundu. Rangi nyekundu inawakilisha damu ya Yesu. Tumejiandaa kwa programu fupi tuliyojifunza katika darasa letu kwa mwaka mzima.
Katika mwaka 2022 darasa la Mwenzi tulijifunza kuhusu vitabu vya Agano Jipya na makundi yake. Mathayo, Marko, Luka, Yohana ni vitabu vya Injili. Matendo ni kitabu cha historia. Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda. Hivi ni vitabu vya barua au ujumbe. Ufunuo ni vitabu vya unabii.
Katika kipengele cha ugunduzi wa kiroho tumejifunza mojawapo ya mifano ya Yesu. Mojawapo ya mifano ya Yesu, mpanzi aliyetaka kupanda, Mathayo 13 mstari wa 9. 2 Magugu, Mathayo 3 mstari wa 24 hadi 30. Mfano wa miujiza ya Yesu.
Nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Katika kipengele cha ugunduzi wa kiroho tujifunza ndoto ya Ellen G. White. Ellen G. White alionyesha njia nyembamba ambapo watu wa Mungu walikuwa wakisafiri kuelekea mbinguni mwaka 1844 Disemba akiwa na miaka 17.
Katika kipengele cha afya ya jinsia tulijifunza madhara ya sigara. Madhara ya sigara: upanua mapafu; 2, uharibu ini; 3, kumkosea Mungu, na saa nyingine husababisha kifo.
Katika kipengele cha kujifunza zaidi tumejifunza aina za mafundo. Fundo la kwanza shipshank. Shipshank hutumika kufupisha kamba. Fundo la pili timba H. Timba H hutumika kufunga magogo.
Katika kipengele cha maisha nje ya nyumba tumejifunza kuchagua eneo la kambi. Vigezo vya kuchagua eneo la kambi: 1, omba kibali. 2, unatakiwa kukambika sehemu ambayo haina miti yenye sumu.
Pathfinder wote, Pathfinder wote wanangojea duniani kote, Pathfinder wote wanangojea duniani. Mungu wetu tupe uwezo, tupeleke Injili duniani kote. Mungu wetu tupe uwezo, tupeleke Injili duniani kote.
Tulioko mbele yenu ni darasa la ugunduzi lenye miaka 12, linawakilisha rangi ya kijani. Rangi ya kijani inamaanisha neema ya Mungu. Karibuni kusikiliza programu tulizojifunza katika darasa hili.
Bendera za watafuta njia. Kuna bendera nne katika chama cha watafuta njia. Moja, bluu huwakilisha usafi. Mbili, nyekundu huwakilisha dhabihu. Tatu, nyeupe huwakilisha usafi.
Maana ya ahadi za watafuta njia. Kipengele namba 1, kwa neema ya Mungu nitaishinda madhaifu yangu. Kipengele namba 2, nitakuwa mpole. Sisi kama wagunduzi au watafuta njia tunatakiwa tuonyeshe upole kwa watu wengine. Kipengele namba 3, nitakuwa mwaminifu. Sisi kama watafuta njia tunatakiwa tuonyeshe uaminifu kwa watu wengine na kuepuka hilo.
Kipengele namba 4, nitakuwa safi. Mimi kama mtafuta njia napaswa kuishi kulingana na neno la Mungu na kuepuka vitu vitakavyoharibu mwili. Nitazishika sheria za chama cha watafuta njia. Mimi kama mtafuta njia napaswa kujua maana ya sheria na kujua madhumuni ya kuziweka katika vitendo na kuziweka katika vitendo. Nitakuwa mtumishi wa Mungu. Mimi kama mtafuta njia napaswa kutumia vipaji vyangu vyote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitakuwa rafiki wa wanadamu. Mimi kama mtafuta njia napaswa kujenga mahusiano na watu ninaoishi nao yatakayonifanya nijulikane katika jamii ninayoishi nayo.
Sheria za watafuta njia. Kipengele namba 5, kuwa na adabu na utii. Mimi kama mtafuta njia napaswa kuwatii wakubwa kwa wadogo na kuwaheshimu. Kuheshimu nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni mahali patakatifu ambapo haparuhusiwi kutembea ovyo ovyo, kufanya fujo, kuweka vitu mahali pasipostahili. Kufanya kazi ya Mungu. Mimi kama mtafuta njia nataka kujitolea kwa ajili ya kumtendea Mungu kazi yake. Kufurahi daima. Furahi daima, huu ni wimbo wa moyoni ambao tunapenda Mungu na kufurahi kwa ukombozi wetu sisi duniani.
Katika ugunduzi wa kiroho tulijifunza visa katika Biblia. Kisa cha kwanza, Yohana 3, inaelezea kisa cha Nikodemo. Kulikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, mkuu wa Wayahudi, jina lake Nikodemo. Huyo alimwendea Yesu usiku na kumwambia, Rabi, twajua wewe mwalimu umetoka kwa Mungu, hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi pasipo yeye na Mungu. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema, awezaje kurudi tumboni mwa mama yake akiwa mzee? Yesu akasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji
Madhara ya ukimwi na madawa ya kulevya. Ukimwi ni nini? Ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Madawa ya kulevya. Tunapaswa tusitumie madawa ya kulevya kwa sababu husababisha kifo na kusababisha mtu kuchanganyikiwa.
Nishani ya ndege. Nishani hii ilianzishwa mwaka 1926 General Conference. Sifa za ndege: wana mifupa machoni, mifupa hii inawasaidia kuona mbali kwa muda mrefu. Sifa ya pili, wana sauti nzuri. Sifa ya tatu, wana rangi nzuri. Mfano wa ndege wasioruka, namba 1, kwikwi, kiwi na ndege dodo. Mfano wa ndege wanaoruka, njiwa na kunguru. Ndege hutufundisha somo la pekee sana kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Namba 1, Mungu anatutunza na kutupatia mahitaji yetu yote. Luka 23 mstari wa 37 na Mathayo 12 mstari wa 7. Namba 2, tunapaswa kumwamini Yesu kama ndege anavyomwamini. Luka 26 mstari wa 1. Maeneo ambayo ndege huishi: jangwani na misituni na kando ya ziwa. Hasara za ndege: wachafuzi wa mazingira. Namba 2 ni wezi, mfano mwewe huiba vifaranga vya kuku. Namba 3, sifa za ndege: wanatupatia chakula, mfano mayai, mbolea na amin.
Katika darasa letu tulijifunza historia ya kanisa kwa ufupi. Je, kanisa Adventista wa Sabato inajulikanaje? Kanisa Adventista wa Sabato linajulikana kwa jina la unabii Masalio. Je, kanisa Adventista wa Sabato limesalia kutoka wapi? Limesalia katika makanisa yaliyoangusha kweli na kuingiza mapokeo. Limesalia katika kutembea kwenye mapito ya zamani ya neno la Mungu. Limesalia katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Limesalia katika utunzaji wa siku ya Sabato, ikiwemo na utunzaji wa amri 10 za Mungu. Chimbuko la kanisa la Masalio. Kanisa hili limetokana na utimilifu wa unabii, na watu wa Mungu walianza kufananisha unabii huu na matukio yafuatayo: 1. Tetemeko la Lisbon mwaka 1755. 2. Jua kutiwa giza mwaka 1755. 3. Kuanguka kwa nyota mwaka 1780. Baada ya matukio haya, watu walianza kuomba uamsho kutoka Ujerumani na Ulaya. Vikundi vidogo vidogo vya watu vilivyoongozwa na ndugu William Miller alipofanya hesabu yake siku 2300 aligundua ya kuwa Yesu atarudi mwaka 1843. Kukata tamaa kukubwa. Yesu hakurudi mwaka 1843. Watu walisema tuanze kuomba ili tujue tumemkosea Yesu wapi. Baadhi ya watu ambao hawakukata tamaa ni pamoja Nguvu ya